Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii njema uliotupa, uliotujalia sisi watoto wako. Asante kwa neema yako kuu na ulinzi wako mkuu katika maisha yetu. Asante kwa kutupa nguvu yako na Roho wako Mtakatifu aliyetuhimiza kufika ibadani siku ya leo kukuabudu wewe. Tunakusihi Mungu wetu, kaguse na kafungue masikio ya mioyo yetu, neno lako la uzima likapate nafasi, lituongoze katika njia ipasayo, tukaurithi uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka kitabu cha Yoshua kama lilivyosomwa. Yoshua mlango wa 24 mstari wa 14 na ule wa 15. Yoshua mlango wa 24 mstari wa 14 na 15. Naomba nisome tena somo hili, nasoma katika jina la Bwana. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Na tukae. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, namshukuru Mungu kama tulivyosema katika salamu kuwepo katika usharika wetu wa Bumbuli siku ya leo katika ibada hii, ibada kubwa muhimu katika usharika wetu, ambayo najua kila mmoja amejipanga ule wakati utakapofika kwa ajili ya harambee ile kubwa ya kujenga kanisa letu. Tujitoe kwa moyo, kazi hii iishe. Mtu mmoja tulipokuwa tunafanya harambee ya kanisa moja kila wakati, kila wakati, kila wakati, akasema sasa jamani, tumekuwa na hasira, tumeamua kutoa na kutoa ili hii kazi iishe. Tutoe kwa hasira, kazi hii iishe. Kwa jinsi tulivyosumbuliwa na kazi hii kwa miaka mingi, sasa tutoe kabisa kwa nguvu zetu zote, kazi hii iishe. Nawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini waletee tena salamu kutoka ofisi yenu kuu pale Lushoto, ofisi ya diocese. Watumishi wenzetu pale ofisini wametuma salamu nyingi sana huku Bumbuli, wanaotakia baraka za Mungu katika utumishi wenu. Leo tuna ibada katika maeneo mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwamba tulipanga jambo hili kufika huku tangu muda mrefu. Kwa hiyo imewezekana mimi kuwepo hapa, lakini wenzangu Baba Dini yeye amekwenda usharika wa Duga Maforoni kule Tanga. Duga Maforoni ni kule njia ya kwenda Horohoro mpaka wetu wa Tanzania na Mombasa kwa ajili ya kipaimara, na katibu mkuu yuko kule Tanga pia. Na tuna kipaimara kwenye usharika wa Ubiri siku hii ya leo. Lakini tuna tendo hili kubwa Ndio maana tumeona mimi na mkuu wa jimbo tuwepo mahali hapa. Mtaona majina ya sharika zetu yanabadilika kidogo, na wakati mwingine tumeandika hata barua, na tutaomba sana majina yetu yaendelee kutumika hivyo. Usharika ule wa Horohoro, usharika wa Duga Maforoni ulikuwa umeitwa usharika wa Bethel, lakini tulipokaa kwenye halmashauri kuu tukaona majina haya yanafanana sana, maana imekuwa kuna wakati huu watu wanapenda sana kuita sharika zao majina kutoka kule Israeli. Utasikia usharika wa Yeriko, usharika wa Yerusalemu, usharika wa Betania, majina mazuri mazuri yale ya kule Yeriko. Na hivyo hii imepoteza sana historia yetu. Historia yetu imepotea kabisa. Na siku hizi ukitaka kwenda mahali, hata ukiingia kwenye hizo simu zetu hizo simu za mkono siku hizi kuna GPS pale, unabonyeza anwani ya usharika. Ukiandika Yerusalemu hawakufikishi Yerusalemu, watakuangaliza Yerusalemu iliyoko kule Israeli, maana ndio inayojulikana. Kwa tukaona kwa nini sharika zetu zibebe majina haya, tuwe na majina yetu ya zamani. Kwa mfano usharika wa Bumbuli ungekuwa unaitwa Jerusalem. Watu nafikiri wasingependa sana, tungepoteza historia. Kwa tunarudi katika historia, usharika wa Lushoto, usharika wa Mlalo, kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo maeneo yetu, sharika zinazozaliwa sasa zitachukua majina yale ya maeneo yale ili kutunza historia. Kwa hiyo Betania ambayo ni kule Duga sasa inarudi kuwa Betania. Usharika wa Sayuni ambao ni pale usharika wa Ubiri sasa inaitwa usharika wa Ubiri, sio Sayuni. Ndio maana nasema Baba Dini yuko kule usharika sasa wa Duga, sio usharika wa Bethlehem. Lakini nilete salamu hizi pia za pekee kwamba tumepata bahati usharika wa Bumbuli katika kipindi hiki. Sisi katika ofisi kuu tunajaribu kutafuta marafiki mbalimbali kwa ajili ya sharika zetu. Sharika zipate marafiki ambao tunaweza kushirikiana nao, na huko Ulaya, Ujerumani, Marekani na huko Sweden na kule ambako tuna uhusiano nao. Tunamshukuru Mungu kwamba sisi wa usharika wa Bumbuli kipindi hiki sasa, maana tulipatiwa kupata urafiki na usharika mmoja. Sasa ilipoletwa mezani kwangu, tukaona usharika gani tuupe urafiki huu, na usharika mmoja kule Sweden. Basi tukaona usharika wa Bumbuli upate urafiki huo na usharika mmoja kule nchini Sweden. Usharika huu unaitwa usharika wa Rostenga. Rostenga. Jina lake ni refu kidogo, wameandika Kegarod Rostenga. Sasa mtajua tu je mtakavyoliita hilo jina baadaye mtapata vizuri. Rostenga ndio usharika ambao ni sasa ni usharika rafiki na usharika wa Bumbuli. Bwana asifiwe sana. Tumeona tufanye hivyo kwa sababu usharika ule, kwa maelezo ya wenzetu kule Sweden, katika usharika ule kuna chuo cha utabibu, kuna nursing school, na tukaona basi kwa kuwa hapa Bumbuli tuna hospitali yetu, wakati mwingine hata wakija manesi kwa ajili ya kutembelea usharika, lakini wanaweza kutembelea pia hospitali yetu na chuo chetu kilichoko hapa. Kwa hiyo niombe mpokee urafiki huu ambao ni mzuri sana. Tuko kwenye mawasiliano nao ili kuendelea kuthibitisha sana uhusiano wetu huu, na kwa ajili ya corona sasa hivi watu hata kutembeleana ni vigumu kidogo, lakini tunajua mipaka itafunguka wakati mwingine hata kutembeleana katika sharika hizi. Na nimeshatoa hata anwani ya email ya mchungaji wa usharika, tumeshaituma kule kwa wenzetu ili waweze kuendeleza mawasiliano yale. Na Mungu awabariki tutakapoendelea kutunza uhusiano wetu huu na usharika ule kule. Neno la leo, hawa walioandaa kalenda utafikiri walifahamu kwamba leo tuna siku kubwa huku Bumbuli, na wakaandaa somo ambalo linalenga jambo letu huku Bumbuli, kutoka Yoshua Na hicho kichwa chenyewe kinachotuongoza katika juma hili kinasema uchaguzi wa busara. Kuchagua. Kuchagua. Lakini kuna kujichagulia chagulia, kujiokotea okotea. Lakini hapa anasema uchaguzi wa busara. Sio kuokota, lakini kuchagua kwa busara. Kienda sokoni watu wanachagua nyanya, wanachagua nguo kwenye maduka. Kuchagua kwa busara. Huyu Yoshua, ukisoma huu mlango mzima wa 24 ambao nahimiza hata baada ya ibada hii ukapate muda usome, Yoshua anaweka mambo mbalimbali, lakini jambo kubwa analoliweka katika mlango huu wa 24, anawakumbusha. Anaanza pale mwanzoni kwa kuwakumbusha wana wa Israeli habari ya agano lao na Mungu, kwamba Mungu aliweka agano kwamba atawatoa watu wake kutoka utumwani kule Misri na kuwakomboa kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Na agano la Mungu na watu wake halitetereki. Hata kama wanadamu wao wanatetereka katika agano hilo, wakati mwingine tunarudi nyuma, lakini Mungu katika ule upande wake wa agano hakuna kutetereka. Mungu alivyo mwaminifu katika agano lake, ndicho Yoshua anachotaka kukiweka kwa uwazi. Lakini watu hawa, pamoja kwamba Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yao, amewashika, amewavusha katika magumu, wamefikia hatua ya kumkana Mungu wao na kumwacha. Ndipo Yoshua akasimama akamwambia, jamani, sasa msijihangaishe, maana mmeamua kuwa huko katikati vuguvugu, mara huku mara kule, mko vuguvugu. Sasa tuingie katika uchaguzi. Ni kama kupiga kura. Naomba tuingie kwenye uchaguzi sasa. Kwamba akawapa uhuru, ukisoma ule mstari wa 14, akasema kama mkiona ni vema sasa kutumikia hiyo miungu mlioiacha ng'ambo ya mto, maana huyo wameshavuka ng'ambo ya mto tayari. Kama mkiona basi ni vigumu kuendelea kumtumikia huyu Mungu, mnataka kutumikia hiyo mito, haya katumikie. Ni kana kwamba Yoshua amechoka kuwaambia kila wakati, maana kila akiwaambia msifanye hivi, akirudi wamefanya yale yale. Sasa naambia basi chagueni haya hivyo mliokunda, hicho mnachotaka fanyeni, maana kama mnaona huyu Mungu aliyewatoa. Ndio maana anaanza kuwakumbusha agano lake. Mungu wetu aliwatoa mlipokuwa mnakandamizwa katika utumwa wa Misri, aliwatoa kwa mkono wake, tena aliwavusha katika bahari, aliwalisha chakula jangwani. Lakini sasa mnaanza kujiingiza katika kuwatumikia miungu ya Waamori, miungu ya Wakanaani mliowakuta. Sasa nawaambia, sasa naomba mchague. Kama mnataka kuendelea kutumikia miungu hiyo, endelee. Lakini anasimama akitangaza msimamo, ambao ndio jambo kubwa siku ya leo. Yoshua anatangaza msimamo, anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwamba kama ninyi mnakwenda, haya nendeni, lakini mimi nawaonyesha njia kwamba nitamtumikia huyu Bwana. Maana hata kama nitakuwa peke yangu nitamtumikia Bwana. Hata kama ninyi hamtaniunga mkono nitamtumikia Bwana. Yoshua anaweka bayana msimamo huu, maana ameona kumtumikia Bwana kuna faida. Kumtumikia Bwana kuna faida kubwa kuliko kuendelea kutumikia miungu isiyofaa.
Maana anasema endeleeni kuchagua, mia imi na chengo changu nitimtumikie Zumba. Ndugu zangu, tunaishi katika maisha ya kuchagua, maisha ya kuchagua chagua, kuchagua kazi. Wakati mwingine hata vijana wanaposoma wanafikia hatua wanachagua kwamba mimi nataka nifanye kazi gani. Wote tumechagua katika maisha, na ukishachagua umechagua. Tukakutana na Mjerumani mmoja anakwenda hospitalini kupimwa. Sijui kama wataalamu wa hospitali siku hizi wanavipimo hivyo, lakini yeye ni mwalimu wa muda mrefu, lakini amefikia hatua amegundua kwamba kumbe alikosea, yeye hakupaswa awe mwalimu. Yaani hajisikii wito, anataka abadilishe. Sasa amekwenda kwa wataalamu wa hospitalini wampime kwamba hivi wewe utakuwa ni nani, ulipaswa uwe nani? Nikamwambia yule ndugu yangu kwamba unajihangaisha kweli, unajihangaisha. Wewe umeshafundisha, ni mwalimu kwa miaka mingi, sasa hivi katika utu uzima huu unasema kwamba naomba nirekebishwe kidogo, inawezekana huko kwenye ualimu nilikosea. Mimi nilimkatisha tamaa. Na wapo wataalamu kule Ujerumani, wapo wataalamu wanaojiibua siku hizi, wasema ninaweza kuangalia vizuri karia yako ni nini, labda ulikosea. Sasa mimi nauliza kwamba sasa mtu ni mzee karibia anastaafu, ukimwambia amekosea, sasa unataka kumpeleka wapi? Lakini wanajiingiza katika mambo haya. Uchaguzi katika maisha, tunaanza kuchagua mapema, na hilo ndio jambo kubwa. Ndio maana wengine wanasema mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa engineer, mimi nitakuwa hivi. Kila mtu anachagua anavyopenda mapema. Tunachagua hata chakula. Ukitaka kula, kwa kuwa vyakula wakati mwingine ni vingi, unachagua mimi hiki sili, mimi nitakula makande, mimi nitakula ndizi, mimi nitakula muhogo. Kila mtu kile anachotaka kuchagua ni uhuru. Na ukishasikia kuchagua, maana yake kuna uhuru, ndugu zangu wapendwa. Na hilo ndio kubwa katika maisha yetu, tunapewa uhuru. Na somo hili linatujia leo likitupa uhuru, likitupa uhuru. Lakini katika uhuru huu mimi naungana na Joshua na kuwahimiza wenzangu wa Bumbuli kwamba tuchague kumtumikia Bwana. Tuchague kumtumikia Bwana, tuachane na mambo mengine. Tuchague huko kumtumikia Bwana. Na pale ambapo tumetetereka katika maisha yetu, tukaacha kumtumikia Bwana, turudi katika njia sahihi, tukaendelee kumtumikia Bwana. Maana tumechagua wenyewe tangu wakati ule tunapobatizwa. Tuna ile ahadi ya ubatizo, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na kuendelea. Huko ndio kuchagua. Tena kwa Kisambaa wanasema namtoa Satani huru na ndima zakwe zoshe. Na mbuli zakwe zoshe. Ukiangalia maisha ya Wakristo wakati mwingine, ukiyafuatilia vizuri, unajiuliza huyo atemtoa Satani huu hapo atemtoa huu. Si unaona hiyo tofauti? Namtoa Satani huu na vimakamaka vyake vyoshe, nimwitike nimtozeshe. Utaangalia maisha ya Wakristo jinsi ambavyo badala ya kumkataa shetani, wao wamemwalika shetani katika maisha yao, maana hawamtumikii inavyopasa. Ndugu zangu wa Kristo, ujumbe wa siku ya leo unakuja na agizo hili ambalo naliona kama Yoshua anatamka wazi kwamba lakini mimi, akitaka kuwashawishi wenzake kwamba fuateni na mimi, mfuatane nami kumtumikia Bwana. Sauti ya Yoshua hii ituhimize ndugu zangu kwamba sasa tuache hiyo miungu mingine, tumtumikie huyu Mungu. Tumtumikie kwa matendo yetu, kwa mali zetu na kwa yale yote ambayo Mungu anatujalia. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 25 ule mstari wa pili na wa tatu, wanatamka habari ya kumtolea Bwana.
Sema, mtoleeni Bwana mali zenu, mleteeni Bwana mali zenu na fedha na dhabihu na dhahabu, sadaka utakayoipokea mikononi mwao, dhahabu na fedha na mali, mumtolee Bwana. Na mnamtolea kwa kuwa mnamjua huyu ni Bwana wenu mliyemchagua. Siku hii ya leo tukumbushwe kwamba tunapaswa kumtolea Bwana mali zetu, na mali zetu katika ujenzi wa kanisa hili. Huu ndio wakati wenyewe wa kutoa kikamilifu, maana tunamtolea yule tunayemtumikia. Kila mmoja na aguswe, kila mmoja aguswe kwa nafasi yake, kwa kupitia michango yetu, kwa kupitia makadi yetu tuliyokabidhiwa. Kila mmoja aguswe ili tukaijenge nyumba ya Bwana, kwa kuwa sisi tumechagua kumtumikia Bwana, kuachana na miungu hiyo mingine. Waache wanaoendelea kutumikia miungu isiyofaa waendelee kuishi katika upotevu, lakini tangaza msimamo. Wewe msharika wa Bumbuli, tangaza msimamo wako kwamba mimi nitamtumikia Bwana, na kumtumikia Bwana ndio kutoa mali zako ili zikaijenge nyumba ya Bwana. Maana tumeahidi hata wakati ule wa kipaimara kwamba tutakuwa mwaminifu mpaka kufa. Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na kuwa mwaminifu mpaka kufa ndio huko kujitoa mali zetu ili tukamtumikie Mungu kuijenga nyumba hii. Nawaalika ndugu zangu ninyi wote washarika wa usharika wa Bumbuli, siku hii ya leo tuingie kwa uzito sana kutoa mali zetu ili zikaonyeshe ushuhuda wetu mbele za Mungu kwamba sisi tunasimama kama Yoshua tukisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tukatoe mali zetu hizo, ikiwa ni fedha, ikiwa ni matofali, ikiwa ni mabati, ikiwa ni misumari, vyote Mungu ambavyo anatujalia tukatoe ili tukamtumikie Bwana, tukaijenge nyumba ya Bwana. Na tutakapoyafanya hayo, tutakuwa na sababu nasi ya kurithi uzima wa milele. Amen. Tushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sauti hii ya Yoshua anapokiri kwamba yeye anataka kutumikia wewe na kufuata. Nasi tufanye hivyo. Tusimame sisi watoto wako wa usharika wa Bumbuli pamoja na wageni wetu wote waliotufikia kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam na mahali popote. Katupe nafasi ya kusimama kukutumikia. Shetani anatuhangaisha anapotuletea vingi vya kuchagua, tena vingi vinavyopendeza katika macho yetu vya kuchagua, lakini sisi tunasimama imara kukutegemea na kukutumikia wewe. Tutie moyo tukaendelea kukutumikia kwa uaminifu, ili baada ya maisha haya tukaurithi uzima uliotuandalia wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.